Miezi michache tu baada ya Rais Ruto kushuhudia hafla ya kuapishwa kwa majaji sita wa mahakama ya rufaa, leo ameshuhudia kuapishwa kwa majaji 20 wa mahakama kuu katika ikulu ya Nairobi. Haya yanajia baada ya tume ya JSC kupendekeza majina ya majaji 20 kwa Rais Ruto, wakati ambao rais alichapisha majina ya majaji wale kwenye gazeti rasmi ya serikali siku ya Jumanne wiki hii. Majaji wakiapa kuwahudumia Wakenya wote kwa usawa na kwa mujibu wa katiba bila woga, mapendeleo au kushawishiwa na dini au mirengo ya kisiasa.
I, Mohochi Samuel Mukira, Judge of the High Court of Kenya, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya
and to impartially do justice in accordance with this Constitution.
Without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice.
So help me God.
Rais Ruto kwa upande wake aliwashauri majaji wale kuzingatia sana wanatekeleza wajibu wao kwa uhaki na usawa, hasa wanapotoa hukumu.
You swore in the name of God, the Almighty God. I know you are aware the enormity of that solemn commitment. As you write those judgments and as you consider every issue that will come before you, remember that you swore in the name of God. You have sworn to diligently serve the people and the Republic of Kenya. The back of your mind, as you consider all issues, and some of them will be very difficult, just remember that you swore that you will serve the people of Kenya diligently.
Rais akisisitiza hoja ya kuzingatia sana wanapotoa hukumu hawashawishiwi na misingi ya kisiasa, dini au kabila. Siku za hivi karibuni, rais amekuwa akishutumiwa hasa na wakosoaji wake kuwa anajaribu kuiteka idara ya mahakama, jambo ambalo alipinga.
And that you will ensure that the judiciary is dignified and is respected, and that you will promote fairness, the independence, the competence, and the integrity of the judiciary.
Zablon Macharia, Undugu TV.